Na leo nilikuwa nawaambia kaka yangu katibu mkuu mstaafu Dr. Bashiru, nimekuwa namsikiliza sana tokea tumeingia Chato, nikawa namuuliza sasa, wewe ni mpiga kura wa Kagera ama mratibu wa kanda yetu ya kati? Kwa hiyo nataka nimwambie tu kuwa taarifa zote nimefikisha Tabora na Dodoma na Singida kwamba uzalendo unakushinda. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kanda ya kati kule, na bahati nzuri mkoa wa Tabora katika mikoa mitatu yenye kura nyingi, tutamuonyesha Dr. Bashiru kuwa pamoja na kuwa huku nyumbani, lakini ana jukumu la kuhakikisha kanda ya kati inaongoza kwa kura katika uchaguzi huu.
Sasa kabla sijaendelea na muda ni mfupi, ni mjibu mjumbe wa halmashauri kuu na waziri wa kilimo ndugu Bashe, ambaye pia amesifiwa na ndugu Mwanri kwamba kanishughulikia. Majibu ni mepesi tu. Tarehe 29 tutapimwa kwa kura kwenye boksi, na mimi nimeshakuwa katibu mkuu wa chama, kwa hiyo navijua vigezo atakavyovitumia katibu mkuu kutuweka kwenye mstari, nani wa kwanza nani wa mwisho. Sasa majibu ni haya. Mimi napiga kura Dodoma, na kituo cha mgombea urais ni kwamba atapiga Chamwino kura yake. Kwa hiyo kura namba 1 kwenye kanda yetu itatoka Chamwino, na hajabadilisha taarifa zake. Kwa mujibu wa sheria anaweza akabadilisha akaenda Kizimkazi. Nimemnong'oneza hapa nikamuuliza hili nilisema, akasema anapiga Chamwino na anasubiri matokeo Chamwino. Hapo vipi? Hata mimi ambaye pia ni mratibu nimejiandikisha Dodoma mjini na ninapiga kura Dodoma mjini. Kabla ya tarehe 29 ziko kura mbili, na mimi nina hakika kama hujabadilisha matokeo mzee Mwanri, itabidi ukapigie Dodoma. Kwa hiyo hakuna sababu ya kujiuliza kanda gani itaongoza. Kanda itakayoongoza ni kanda ya kati. CCM hoye!